Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Tunasonga mbele na episode ya 15 ikiwa imebaki episode moja tu tufunge mkataba. Basi usisahau kulike na kwa wale wageni usisahau kusubscribe. Na episode ya 15 inaanzia ndani ya Jamhuri ya Korea. Wakati huo Taeul wa mwaka 2019 akiwa anamkumbatia Ligon, huku Taeul wa mwaka 2020 hali yake bado ni mbaya, akiwa chini bila msaada wowote. Kwa bahati nzuri kuna wapita njia wanamuona na hivyo kumsaidia kumuitia ambulance. Wakati huo Sinjae anapigiwa simu na Kapteni Joe ambaye anamuomba amsaidie kumtafuta mama yake na Ligon wa dunia hii. Kama unakumbuka, hii ndio kazi aliyopewa na mfalme aliporudi past, yani nyuma ya wakati. Anamwambia mama yako na mama yake Ligon walikutana hotelini, kwa hiyo nakuomba uangalie CCTV kamera za hoteli na umfuatilie kuanzia pale mpaka anakoishi. Basi wakiwa wanazungumza, ile simu ndogo aliyopewa na mfuasi wa Lilim inaanza kuita. Simu hii ilikuwa ni wito wa kukutana na Lilim, na anapofika Lilim anaanza kumkumbusha siku aliyomhamisha dunia, yaani ile siku ambayo mama yake alimtelekeza pale barabarani. Wewe ni nani? Inawezekanaje hujazeeka mpaka leo? Lilim anasema anamuhitaji Sinjae aweze kumsaidia jambo, maana mpwa wake Ligon anakaribia kumharibia mipango yake. Usiniambie matatizo yako ya kifamilia. Kwa nini umenipigia simu? Anakula mbao ya kichwa. Jamaa linapenda heshima sana ili. Anasema ni wakati wa Sinjae kumlipa wema aliyomtendea, na wema huo ni kile kitendo cha kumhamisha dunia. Anamwonyesha picha za mama zake wote wawili na kusema kwamba maisha yao yako mikononi mwa Sinjae. Twende kwenye pointi. Unataka nini? Anamwambia kwa kuwa wewe ni mtu wa karibu wa Ligon, nataka ukaniibie filimbi yake, na itakuwa vizuri zaidi kama ukimuua kabisa, lakini ukifeli basi mama zako wote wawili hao bye bye. Lilim anaondoka na Sinjae akiwa hapa chini anakumbuka ile siku alipokutana na Lilim kwa mara ya kwanza. Siku hiyo mama yake alikuwa anataka kujiua pamoja naye, lakini yeye alikuwa hataki. Mama yake na Sinjae alikuwa na madeni mengi sana mtaani, yakawa yamemshinda, kausha damu hizo. Hapo ndio Lilim akaja na kumpadili mama yake na Sinjae. Alikuwa anadaiwa na watu wengi mpaka akahisi pia hata huyu anamdai. Yaani unadaiwa na watu mpaka uwafahamu sura. Yaani kila unayemwona na kufuata unahisi anakudai. Nimesema nitawalipa kesho. Mwisho kulipa deni si kesho. Kama uko tayari kuyapoteza maisha yako, kwa nini usinipe mimi? Nitakupa nafasi ufanye kazi ndani ya jumba la kifalme, na mwanao nitamtafutia wazazi wengine matajiri, atakuwa na maisha mapya. Basi na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kutokana na maisha ya mama yake na Sinjae, ilibidi kukubali hili dili, na sasa Sinjae anakumbuka vizuri zaidi. Haya, upande wa pili tunamuona Nari akiwa anausoma mkono wa Lilim. Anayesoma hatima ya Lilim kupitia mkono. Nadhani kama ushayosikia wasoma hatima wapo kama uchawi fulani, lakini sielewi, wanaitwa wasoma hatima. Kwa kizungu wanaita fate. Nari anasema hatima yako sio nzuri. Ni aina gani ya hatima? Kama ingekuwa ni miaka ya zamani, hatima yako wewe ni kufanya uasi. Huo uasi utafanikiwa. Shida ni moja tu. Baada ya uasi, hatima yako ni kukatwa shingo. Sasa anakumbuka kilichotokea. Nataka ufahamu kwamba huyu Lilim ni yule Lilim wa zamani, maana Lilim OG tayari ameshakufa na aliyemuua ndio huyu ambaye anaongea hapa. Anasema hiyo hatima ya kuchinjwa nishaitimiza mimi mwenyewe, japo nilikosea. Nilitakiwa nijiamini na kumuua kwanza Crown Prince. Crown Prince wakiwa wanaongea, anaingia Eonsapu, anauliza kwa nini wameshikana mikono. Binti anasema alikuwa anamsomea mteja wake hatima yake, kama anataka naye pia anaweza kumsomea. Anasogea kusomewa hatima yake, lakini anapomwangalia Lilim anasema hii sura sio ngeni kabisa hii, naijua hii sura sehemu nimewahi kuiona. Anapoumiza sana kichwa ndio anakumbuka kwamba huyu ni nani. Haraka haraka anamweka Nari pembeni, maana anamjua mtu huyu sio mtu mzuri. Lilim anasema kwa kuwa umenikumbuka ni vizuri zaidi, nataka umpelekee ujumbe Ligon, japo sifahamu kajificha wapi, lakini nataka tuonane kwenye siku ya kumbukumbu ya kifo cha mama yake, na kama asipokuja basi nakuahidi nitarudi tena kumtembelea rafiki yako msoma hatima. Lilim anaondoka, lakini Eonsapo ameshaelewa kumtembelea mara ya pili maana yake nini. Anasema ngoja nimpigie simu Taeuli nimpe taarifa. Taeuli si yule pale. Haraka haraka anamkimbilia, anamwambia Lilim amekuja sio muda mrefu, unamkumbuka? Amekuja hapa, baba yuko wapi? Sasa huyu sio Taeuli, ni Luna, ndio maana anazugazuga. Wakati huo anaingia Sinjae. We, umefanya nini hapo usoni? We unafanya nini hapa na una jeraha? Una jeraha? Wapi? Kwa nini? Binti anasema ni kidogo tu, Sinjae twende. Lakini mtaalamu anashtuka, anasema Taeuli, ulijeruhiwa upande wa kushoto sio kulia. Maana ameweka mkono wake upande wa kulia ambao hauna jeraha. Ni kweli. Twende tuondoke. Sinjae anamzuia maana ameshamshtukia. Na Taeuli naye ndio anaingia. Na Ri anapoona hivi anashtuka. Eonsapwe, mlinde na Lee. Vipi na wewe hapo usoni, umefanya nini? Nimeshamuuliza lakini hajanijibu chochote.
Hebu kaa kimya. Anampiga ngumi ya uso lakini bado ni mdhaifu, sidhani kama imeuma kabisa hiyo. Haya, wanamchukua kwenda kumhoji kusikojulikana. Sinjae anakuta madawa ya mgonjwa wa kansa kwenye begi la Luna. Anawaonesha wengine alafu anamuuliza, vipi una kansa nini? Ndiyo, nakufa sio muda mrefu. Sasa Taeuli anaomba wampishe ili aweze kuzungumza naye wakiwa peke yao. Na wanapotoka na kuwaacha, Taeuli anamuuliza, kwa hiyo umekuja kuniua kwa sababu una kansa? Unataka nini kwangu? Figo au ini? Kumbe ni kweli, yaani uso wako hauna huzuni kabisa. Kwa nini haukuingiza kisu ndani zaidi ili kuniua? Luna anamkumbuka baba yake na Taeuli, alafu anasema alifanya hivyo kwa sababu hakutaka kumhuzunisha baba yake na Taeuli. Sasa wakiwa wanaendelea kuzungumza, ghafla muda unaganda, na hii ni kwa sababu ya Ligon. Mwamba amefanikiwa kurudi 2020 na moja kwa moja ananyoka kazini kwa Taeuli. Anapofika hapa anaangalia huku na huku, lakini hamuoni binti. Na muda unapoganduruka hawa wanashtuka kumuona. Unataka nini? Ligon anauliza Taeuli yuko wapi? Na anapoangalia kalenda anapata uhakika kwamba amerudi 2020. Wakati huo Taeuli yuko nje ya hospitali anaongea na nesi, na akiwa hapa ghafla anamuona Ligon. Haya ni mambo ya kuchi kuchi hotahe, wapendanao wanakutana tena kwa mara nyingine. Mtaalamu anamuuliza mpenzi wake, unaendeleaje? Umekuwa ukinisubiri? Binti anajibu, nimekumisi sana, yani nimekumisi mno. Na Taeuli anajua kumisi, hata kwenye Goblin bana alimisi mpaka kapiga makelele yani. Kwenye kumisi tu yuko vizuri sana. Wanaelekea mpaka wodini na mtaalamu anamsindikiza bibie ndotoni. Haya mambo yana wenyewe haya. Sio kila mtu anasindikizwaga ndotoni. Kama ushawahi kusindikizwa ndotoni, hebu niambie kwenye comments hapo. Basi baadaye anapotoka hapo anakuja kuonana na Sinjai pamoja na Captain Joe. Sinjai anapomuona anakumbuka ile siku mwaka 2016. Wewe ndio uliyenipigia simu nje ya hoteli miaka 4 iliyopita. Captain Joe naye anakumbuka ile siku ya mashindano ya kupiga kasia. Anamuuliza, kweli ni wewe ndio ulikuja siku ile? Naona wote kumbukumbu zenu ziko vizuri. Ina maana siku hizi unarudi mpaka nyuma ya muda. Nashukuru umerudi salama. Nimeshampata uliyeniambia nimtafute, lakini kanisaidia sana Sinjae. Naona na deni kwako. Asante kwa kutusaidia. Haya, nilipe hilo deni nalokudai. Unataka nikupe nini? Maisha yako. Sasa mfalme anasema, naamini umeshakutana na Lilim na amekuagiza kuniua ili kutetea uhai wa mama yako, si ndio? Utakubali kufa kwa ajili yangu? Nataka nikuue ndani ya dunia yako. Kwa hiyo nipigie simu siku unapoondoka. Basi wanakuja mpaka nyumbani anakuishi mama yake na Ligon wa dunia hii, na wakiwa hapa mama anapita akiwa anaelekea dina, lakini mbele kidogo anasimama, anamwangalia sana mfalme, na anapotaka kumsogelea mlinzi wake anamzuia, lakini mama anasema niache, nikipiga makelele hapa itakuwa shida zaidi. Anamsogelea mfalme anasema, naamini wewe ndio mpwa wa Lilim, na kama mwanangu angekuwa hai basi angekuwa na sura kama yako, lakini wewe ndio sababu mwanangu aliuawa, na ninahisi mimi ndio nitakuwa sababu ya wewe kuuawa. Ndio maana Lilim kaniacha niwe hai. Kwa hiyo kumbuka, mimi sio mama yako, kwa hiyo nisiwe udhaifu wako. Sasa huyu mlinzi anaona mama ameanza kutoa siri, anataka kumchoma kisu, lakini Kapteni Joe yuko chapu, anamzuia na kumwekea pipe kichwani. Na mfalme anasema, siku ya kumbukumbu ya kifo cha mama yangu inakaribia, na ninajua Lilim amepanga akuleta duniani kwetu siku hiyo ili akutumie wewe kama ushahidi wa uwepo wa dunia mbili. Mama anasema analifahamu hilo tayari, na kama mfalme kweli anataka kumuokoa basi amfuate siku mbili kabla ya siku husika, maana hata yeye pia ana jambo lake. Haya mambo yako hivyo, na baadaye Kapteni Joe anamuuliza mfalme wanarudi lini duniani kwao, lakini mfalme ana plani moja nzito sana kichwani kwake. Kwa hiyo anamwambia kwanza amuuguze mpenzi wake mpaka apone. Kwa hiyo mfalme anajiweka karibu na Taeuli kwa kipindi kirefu kidogo. Wanazunguka pamoja, wanakaa pamoja, wanakula pamoja. Yote haya anayafanya kwa sababu ana plani moja ngumu sana ambayo ni lazima aifanye. Ni plani ambayo hata yeye mwenyewe binafsi hajakubaliana nayo kwa 100%, lakini ni lazima tu haifanye. Upande wa pili, Kapteni Joe anaagana na Eonsapu. Kwa sasa wamekuwa marafiki, maana ni muda mrefu sana wamekuwa wakishirikiana kwa pamoja. Basi jioni hii moja, wakiwa wamekaa nje ya hospitali, bibie Taeuli anamwambia mfalme asifanye anachofikiria kufanya. Mpango wake wa kuiokoa dunia aachane nao, anataka waendelee kuishi kama wanavyoishi sasa. Taeuli anaongea hivi kwa sababu ameshaufahamu mpango wa Ligon. Sasa mpango wa Ligon ni huu hapa na kusanua. Ligon amepanga arudi tena nyuma ya wakati kwa mara ya pili, aende kumkamata Lilim kabla hajaingia Jamhuri ya Korea, yaani duniani kwetu. Sasa shida ni kwamba kama akifanya hivyo atabadilisha future na Taeuli atamsahau mazima. Itakuwa ni kama vile hawajawahi kuonana kabisa. Na hii kitu Taeuli anashindwa kuikubali, lakini mfalme anasema uovu mwingi sana umeshafanyika baina ya dunia hizi mbili na mambo mengi yameshakwenda ndivyo sivyo mpaka hivi sasa.
Kwa hiyo ana kila sababu ya kwenda kubadilisha kila kitu, maana hiyo ndio njia pekee iliyobakia. Na anamuomba Taeuli amruhusu kwenda, lakini binti yeye anaishia kulia tu, maana hii inawezekana ikawa ni mara yao ya mwisho kuonana. Mfalme anasema kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake leo anaomba ruksa kwa mtu mwingine kabla ya kufanya jambo. Hajawahi kufanya hivyo kwenye maisha yake yote, na kama Taeuli akimzuia basi hatokwenda. Binti anasema niahidi tu kwamba utarudi, niahidi kwamba kwa namna yoyote ile lazima utarudi kwangu. Mkamate Lilim na kisha urudi. Hata kama mlango ukijifunga basi fungua milango yote ulimwenguni urudi kwangu. Anamwomba mfalme amwahidi hilo tu, na mtaalamu anasema ni ahadi amempa, anamwahidi. Ndani ya ufalme wa Korea leo waziri mkuu anakutana na Lilim, na Lilim anamwambia umefeli kuwa malikia na umesimamishwa kazi kwa muda, mpaka sasa hauna mtu yoyote mwenye cheo anaweza kukusaidia, si ndio? Waziri mkuu anasema ni kweli, ndio maana na plani mpya. Wewe nguvu zako naona ni huo mwamvuli, si ndio? Vipi kuhusu Ligon, nguvu zake ni nini? Nataka nichukue nguvu zake ili mimi na wewe wote tuwe na nguvu hizi, au unasemaje? Nadhani nina plani nzuri zaidi. Unaweza ukachukua na hii hapa ya kwangu pia. Nini hichi unajaribu kufa? Ghafla anakabwa shingo, alafu Lilim anasema hii ni hasira yangu na kuonyesha. Nilichotaka kwako kilikuwa ni simple tu, umpate Ligon au upate ufalme wa Korea, lakini umefeli vyote. Sasa ili uendelee kuishi na kupa kazi moja, nitafutie namna ya kuhudhuria siku ya kumbukizi ya kifo cha mama yake na Ligon, maana siku hiyo ndiyo nitatangaza kuwa kuna dunia mbili na mama yake Ligon atakuwa ndio ushahidi wangu. Akiwa anaongea muda tena unaganda, na hii ni ishara kwamba Ligon ameingia ndani ya ufalme wa Korea. Anaondoka mdogo mdogo mpaka nje, anaangalia bango la mfalme kisha anasogea ndani ya gari, na muda unapoendelea tena waziri mkuu anashangaa yuko peke yake, alafu kaachiwa picha ya mama yake na Ligon. Huku mfalme anatia timu ndani ya jumba la kifalme, anapokelewa na bibi na anamshukuru sana kwa alichokifanya ile siku ya uasi, yani vile alivyomwachia aondoke. Basi mfalme anaingia ofisini kwake na anapewa ripoti na sekretari wake namna ufalme umekuwa ukienda. Na moja ya ripoti ni kwamba leo yule mtoto wa kwanza Prince Buyong anaondoka kurudi zake Marekani. Mfalme anamkumbuka huyu mpuzi, alafu anauliza vipi, anasinta mguu? Anajibiwa ndiyo mfalme. Sasa anaamua kutoka mfuate akamuage vizuri. Mzee mzima sasa hivi anatembelea kifimbo. Akiwa njiani anashangaa ghafla msafara wake unaingiliwa na magari ya serikali. Anashuka kwa hasira asijue kwamba ni mfalme. Sasa mfalme kilichomleta ni kumkumbusha ujamaa kuhusu ile siku ya uasi aliyomfungulia mlango Lilim. Anamwambia mimi ndo nilikupiga risasi ya mguu na nashukuru sana uliificha siri yako vyema, maana kama Prince Buyong angefahamu mtoto wake wa kumzaa amehusika kwenye kifo cha mfalme angekuwa ameshajiua yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia leo hauruhusiwi kuingia ndani ya ufalme huu. Yaani kambloki mazima. Anasema hata ukifa maiti yako haiji kuzikwa huku, itazikwa huko huko Marekani. Ha, mzee analia haamini macho yake. Hey, kimemkuta leo ameamua kumpiga bani mazima. Wakati huo huku mama yake na Sinjai analetewa mavazi avae, anaambiwa ni oda ya mfalme na kumbe ameandaliwa ili kuja kuonana na mwanae. Sasa leo mama amini mwanae yuko mbele ya macho yake, lakini anaposogea Sinjai naye anarudi nyuma. Mama anajaribu kujitetea kwamba hakuwa na namna siku ile, kwa hiyo anaomba msamaha mwanae amsamehe kwa alichokifanya kumtelekeza. Lakini Sinjai anasema amekuja hapa kwa sababu alitaka kumuona mama yake japo mara moja tu, lakini hajaja hapa kumsamehe. Anamtakia afya njema na maisha mema, na anasema kwamba safari hii yeye ndo anamtelekeza mama yake, na huyo mtaalamu anaondoka. Basi jioni Sinjai anamshukuru mfalme kwa nafasi aliyompa ya kuonana na mama yake, na mfalme anasema kwamba asijali na anamwahidi kwamba mama yake yuko salama, hatachukuliwa hatua yoyote, yani hatomwadhibu kwa lolote. Upande wa pili kwa Lilim, leo kaandaliwa chakula na mama yake Ligon, alafu mama yake Ligon anakionja kwanza kabla ya yeye kula. Hii imekuwa ni tabia yake tokea zamani, katika episode nyingi sana amefanya hivi, japo vipande hivyo huwa anavitoa kwa maana havina maana sana katika story hii. Sasa leo anapokula anashangaa mama yake Ligon anacheka, anajaribu kupotezea, lakini ghafla anaanza kudaka wenge. Ghafla mama anatema damu, anakufa huku anacheka, kaweka sumu bana. Dah, anasema leo umefeli kudadeki zako. Jamaa anainuka kwa hasira, lakini atamfanya nini sasa? Atamuua. Hey, anaingia yule dada mfanyakazi yuko na dawa fulani hivi, lakini kabla ya kumchoma muda unaganda tena. Lilim anapoona hivi anaangalia kwanza kama filimbi yake bado ipo. Anapogundua ipo, basi anatoka nayo mpaka mtaani. Sumu haimdhuru kwa sababu muda umeganda na sumu pia imeganda. Sasa mfalme naye yuko mitaa hii, kwa hiyo wanakutana pamoja. Mzee anajaribu kumtoa uhai mfalme, lakini anashindwa kwa sababu muda umeganda, kwa hiyo hata silaha hazifanyi kazi. Sasa Lilim anasema mwanzo ilikuwa ni sekunde chache tu, lakini sasa umeisimamisha dunia yangu, umeitumia filimbi kujizuia kukua, na ndiyo sababu ya yote haya. Kwa hiyo leo ni mwisho wa yote. Muda unaganduluka na Lilim anamuonesha chuma mfalme tayari kummaliza, lakini ghafla anapigwa yeye risasi ya mguu.
Hii inazua taharuki na Lilim anapoangalia anamuona Kapteni Joe pamoja na Sinjae wakiwa na mfalme. Basi mfalme anasogea na kuchukua kipande cha filimbi cha Lilim. Sasa wanaenda kufungua mlango wakiwa wamegawana vipisi, mfalme na Kapteni Joe. Lengo lao wakutane katikati ya mlango ili ile njia ya kurudi nyuma ya muda iweze kufunguka kama ilivyotokea walipokutana yeye na Lilim. Sasa mlango unagoma kufunguka, lakini anapomshikisha Lilim filimbi mlango unafunguka. Lilim anasema hauwezi kufungua mlango wangu kutumia filimbi yangu, maana filimbi yangu ina damu yangu na filimbi yako wewe ina damu yako. Wakati huo Kapteni Joe naye anarudi, maana mlango kwake pia umegoma kufunguka. Sasa mfalme anachukua vipisi vyote viwili na kuvitumia kufungua mlango, na mlango unaofunguka safari hii ni wa tofauti, ni mkubwa na hata rangi yake ni ya tofauti. Cha ajabu, Lilim anafurahi kuona hichi kitu, anasema ndoto zake zimetimia. Alikuwa anatamani sana kufungua mlango kwa namna hii, sio kwa nusunusu, maana humo ndani kuna uzima wa milele, kwa sababu filimbi imerudi kuwa moja tu. Sasa hawa wanaanza kupanga namna ya kulirudia ile tukio ili mfalme aweze kurudi tena miaka ya zamani. Huku Lilim anasema hana haja tena kipande cha firimbi, bali waingie katika huu mlango mkubwa ili waweze kuishi milele. Mfalme anasema shida yake yeye sio kuishi milele, bali anataka kwenda nyuma ya muda ili kumzuia Lilim mazima. Na Lilim anasema wewe mfalme una uwezo wa kufungua mlango wako, lakini je, ni nani utakayemruhusu akafungue mlango wangu pamoja na mimi? Basi Lilim anapelekwa kituo cha polisi, na wakati huo ndani ya ufalme wa Korea mfalme anatoa oda kwamba Sejin ndio atakayekuwa mlisi wake. Kwa hiyo kesho atangaze kwamba Crown Princess atakuwa ni mjukuu wa Prince Buyong, yani Sejin. Sasa kama unakumbuka, haya mahojiano yalikuwepo mwanzo kabisa wa filamu yetu, na Lilim anawaambia kwamba wanajisumbua bure kumkamata, maana tayari ameshatuma vilio kwa mfalme na waziri mkuu. Na kweli huku mfalme ana hasira, machozi yamemlenga kwa sababu amepokea taarifa kwamba Sejin aliyempanga kuwa mlisi wake, yani Crown Princess, amepoteza maisha kwenye ajali ya gari, na hii ni kazi ya Lilim. Na wakati huo waziri mkuu anapoiona hii habari anashtuka sana. Haraka haraka anatafuta simu iko wapi, anampigia simu mama yake. Sasa mama yake anapopokea simu, kabla ya yote anamuuliza, mama, umekula nini jioni ya leo? Mama yake anasema, kwa nini, kuna shida gani? Mama nijibu, umekula nini jioni ya leo? Nimekula tambi za pilipili. Ha, waziri mkuu anatupa simu chini, maana huyu sio mama yake, tayari kabadilishiwa. Kama unakumbuka, alimwambia mama yake, nikikuuliza umekula nini, useme nimekula wali. Sasa hii inamaanisha kwamba mama yake tayari kabadilishwa ndani ya Jamhuri ya Korea. Taeuli leo kamfungulia Luna, anahitaji msaada wake. Anasema kuna sehemu naelekea na inawezekana nikachukua muda mrefu sana kurudi. Kwa hiyo anamwomba Luna abaki hapa akijifanya kwamba yeye ndio Taeul, amlinde baba yake pamoja na familia yake. Sasa Taeuli ameshagundua kwamba Luna anaipenda hii familia, ndiyo maana anamwamini, lakini pia anamuomba akamwibie kitu ndani ya kituo cha polisi. Sijui ni kitu gani, tutafahamu tupo mbele kidogo. Senjai anapoingia anashangaa Luna yuko wapi, lakini Taeuli anasema yeye ndo kamfungulia. Kwa nini kile kipande cha filimbi wewe si ndio unacho? Nakiomba. Sasa Taeuli anamwambia Senjai kwamba ameshamchukua Lilim, kwa hiyo anamuomba ampe kile kipisi cha filimbi, na hii ina maana kwamba binti anataka kurudi nyuma wakati pamoja na mfalme, lakini Senjai anasema hawezi kumruhusu aende, na anapoona binti haelewi anaamua kutoa siri yake ya moyoni kwamba ana hisia juu ya Taeuli, ashampenda, ashakufa, ashaoza kitambo sana, kwa hiyo hawezi kukubali binti aende kwenye hatari ambako anaweza kupoteza maisha. Binti bado anang'ang'ania, anasema kuhusu hisia zako tutazungumza nikirudi, lakini kwa sasa nakuomba sana uniruhusu niende, maana kama wewe unavyonipenda mimi na mimi pia kuna mtu nampenda hivyo hivyo, na mtu huyo anaenda hatarini, siwezi kumruhusu aende peke yake. Haya, sijui kama jamaa amekubali kumpa kipisi cha filimbi, lakini huku mfalme ameshajiandaa kwa ajili ya kurudi nyuma wakati kwenda kukiwasha upya kabisa. Yani anaenda kumuaga bibi, maana safari hii amepanga kumzuia Lili mazima hata kama atapoteza maisha yake. Lakini binti naye huku tunamuona anavaa ule mkufu aliosema kwamba atauvaa siku ya muhimu tu, kisha anaondoka na gari. Wakati huo huku mfalme naye anapoondoka anakutana na Kapteni Joe, na Kapteni Joe anasema kwamba hawezi kumruhusu mfalme aende peke yake vitani wakati anaweza kupoteza maisha, lazima waende wote, na kama ni kufa wafe wote. Haya sasa mfalme na Kapteni Joe wanaingia ndani ya mlango kuelekea upande wa pili. Na huu ndio mwisho wa episode ya 15. Kama wakifanikiwa, ina maana kwamba future itabadilika, waliokufa watarudi, lakini pia binti hataweza kumkumbuka tena mfalme. Itakuwa ni kama vile hawajawahi kuonana kabisa. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.